Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Jafo, dakika 5.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote naomba kuunga mkono hoja hii ambayo imeletwa kakangu na Mheshimiwa Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na mambo kadhaa yamejitokeza yanayohusu ofisi ya TAMISEMI na swala zima la bajeti kwa ujumla, na hasa hoja kubwa iligusa swala la TARURA, bajeti ni ndogo. Na Mheshimiwa Spika, tulijadili hapa kwa kina na tuseme wazi kwamba ni kweli, lakini hata hivyo fedha nyingi zilizotengwa kwa ajili ya kuimarisha miundombinu zaidi ya shilingi bilioni 284.7, ambayo imani yangu kwamba kwa usimamizi wetu mzuri tutahakikisha tunafanya mabadiliko makubwa. Lakini hata hivyo wenzetu wa bodi ya mfuko wa barabara sasa hivi wanapitia ile formula ya kuangalia kanuni formula ya asilimia 30 kwa 70 kwa lengo kubwa nini kifanyike kuhakikisha kwamba mtandao wa barabara katika mamlaka ya serikali za mitaa ambao unahudumiwa na TARURA ambao takriban kilomita 127 ziweze kuwezeshwa vizuri zikafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali inafanya kazi hii, ndio maana mkiona sehemu mbalimbali kazi kubwa inaendelea kufanyika. Lakini katika upande wa elimu, Mheshimiwa Spika, katika bajeti yetu niliyoandalia hapa, serikali unaona jinsi gani zaidi ya shilingi bilioni 58.24. Hii ni programu ya EP4R kwa ajili ya shule za sekondari ambayo unaona kwamba huko tuna mafanikio makubwa sana. Lakini hata hivyo katika mradi wa kuboresha mpango wa elimu ya sekondari kupitia SEQUIP zaidi ya shilingi bilioni 48.99 tumetenga katika bajeti ya mwaka huu. Lakini hali kadhalika mpango wa EP4R kwa ajili ya shule za msingi zaidi ya shilingi bilioni 31.84 ambao unaona kwamba jinsi gani tunaenda kutekeleza katika mwaka wa fedha 2019 2020. Lakini katika upande wa afya, Mheshimiwa Spika, naomba tuseme wazi kwamba tunaona juhudi kubwa ya serikali, tumesikia hoja mbalimbali hapa, lakini serikali imefanya kazi kubwa sana. Ukiachia ujenzi wa hospitali 352 katika bajeti iliyopita, lakini mwaka huu tunaona kwamba tuna ujenzi wa vituo vya afya 352, lakini mwaka huu tuna vituo vya afya tena karibuni 52. Tunaendelea na ujenzi wa hospitali za wilaya 67, lakini hali kadhalika tuna hospitali mpya takriban 27. Kwa hiyo utaona katika mpango wa miaka miwili ujenzi wa hospitali 94 kwa mara ya kwanza ni outstanding performance kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo hili lazima tuna kila sababu ya kujisifu. Kama toka uhuru mpaka 2015 tulikuwa na hospitali 77 peke yake, lakini mpango wa miaka miwili unaona hospitali 94 tumevunja rekodi ambayo haijawahi kutokea. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze wazi. Kwa mfano, unaona kwamba kila mjumbe alikuwa anazungumza kwamba bajeti hii ilikuwa inajali vitu. Mimi niseme kwamba bajeti hii inajali watu. Katika hospitali tulizozijenga kila moja ilikuwa inachukua takriban wataalamu ambao wameajiriwa katika eneo sio chini ya 20. Leo hii tunapozungumza hospitali hizi 97, vituo vya afya 52, ukizidisha mara 20 unaona jinsi gani watu huko wanaenda kuguswa katika soko la ajira. Lakini hacha hapo utoaji wa huduma. Lakini katika upande huu wa sekta ya elimu ambao tuna miundo mbinu na tunatumia force account, unaona kwamba bajeti hii inaenda kuwagusa watu kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana nimesema kwamba bajeti hii ukisema vitu, hapana. Bajeti hii sio vitu, ni kwa ajili bajeti ya watu, kwa sababu inaenda kutengeneza miundombinu, lakini hali kadhalika inawagusa watu katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba bajeti hii ambayo safari hii imekuja kujibu hasa matatizo ya Watanzania, na imani yangu kubwa kwamba sisi wabunge kwa umoja wetu tunaweka historia kwamba kutengeneza inawezekana bajeti ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea katika miaka hii ya karibuni. Lengo letu kubwa ni nini? Tuipe support bajeti hii, tuiunge mkono, alafu katika utekelezaji wa bajeti hii twende tukaisimamia vizuri kwa mustakabali mpana wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ajenda ya mwisho ilikuwa ni swala zima la vitambulisho vya wajasiriamali wadogo. Hili tumepokea changamoto mbalimbali, hasa kero zinazotokea kule site, japokuwa maelekezo yalikuwa yamekuwa wazi kwamba lazima mfanyabiashara yule mdogo awe mapato yake ghafi ya mauzo yake asizidi milioni 4. Lakini hata hivyo katika utekelezaji wa jambo hili kila mtu alitafasiri kivyake, ndio maana unaona mikoa mingine imetulia, mikoa mingine ina changamoto. Mheshimiwa Spika, jukumu letu kubwa ni kuangalia wapi ambao matatizo yapo tuweze kuyarekebisha, kwa lengo kubwa ni kwamba kila mfanyabiashara mdogo aweze kushiriki vizuri, lakini hali kadhalika kutoa kadhia mbalimbali ambao wananchi wetu zinawakabili. Otherwise, Mheshimiwa Spika, kwa haya machache, kwa sababu dakika zangu ni 5, naomba nikushukuru sana, naomba kuunga mkono bajeti hii asilimia yote 100. Asante sana.